Katika maombolezo hayo ni kwamba kifo cha ghafla cha Profesa George Magoha kinaendelea kupokelewa kwa mshangao na huzuni kubwa. Eneo la Yala alikozaliwa marehemu Magoha, wanakijiji wanajivunia kumfahamu na wakimkumbuka na kumwenzi kwa moyo wake mkarimu na kumtaja kama kiongozi shupavu na jasiri aliyependa ukweli wakati wote. Henry Tende na maelezo zaidi.
Jina la marehemu Profesa George Magoha litaandikwa katika historia ya Kenya kwa miaka na mikaka kwa mchango wake ali katika sekta ya elimu. Kifo chake kimechukua kiongozi shupavu aliyeleta mabadiliko katika mfumo wa elimu nchini na kushabikia mfumo mpya wa elimu wa CBC. Miongoni mwa wale watakaoishi na kumbukumbu za marehemu Magoha ni wanakijiji eneo la Yala alikozaliwa. Wengi hapa wanamuomboleza Magoha kama mmoja wao aliyekuwa na moyo mkarimu na mwenye mapenzi tele kwa ndugu, jamaa na marafiki.
There are some children he supported in school, paying their school fees. He was a very kind person. He was a uniting figure. He didn't want anything to do with conflict, strife.
Aidha, Magoha pia anakumbukwa kwa kusema ukweli na kusisitiza lazima mambo yafanywe kwa utaratibu unaofaa. Wengi walichukulia sifa hii kama ujeuri na kumwogopa sana marehemu, lakini kwa wanavijiji, Magoha alikuwa rafiki wa wengi.
Professor was a good man. He loved people, even though people feared him, but he was always very welcoming. And the thing that made people fear him so much is that whatever he wanted done, he wanted to be done. He was feared, but he was always somebody who is ready to support.
Mbali na alikozaliwa, walimu, wazazi na wanafunzi wa shule ya Bungoma DEB, kifo cha Magoha ni pigo kubwa kwao, kwani Magoha amekuwa rafiki mkubwa wa shule hiyo na ameanzisha miradi mingi kuboresha masomo.
Record, he visited the school 3 times. It's rare for a CS, busy as he was, to have visited one school 3 times. We have 3 classrooms in this school. One of them is this one we are looking at, and there are 2 the other side, courtesy of Professor Magoha, through infrastructure of the Ministry of Education.
And we remember Professor for the energy that he put in to ensure that CBC stands, and we are happy that we've made progress because of the support and the energy that he put in to ensure that our children succeed through CBC.
I'm really happy about Professor George Magoha for building classes for us that were enough in classes. We are not really filled up to the brim in classes. We learn very well, and I'm really even sorry for his death, for he passed on yesterday. And as Bungoma DEB family, we say that we are really going to miss him, because he's the one who built classes for us and even visited our school more than thrice. And we are going to really miss him.
Ama kweli marehemu Profesa George Magoha atabaki katika kumbukumbu za wengi. Mungu ailiwaze familia yake na taifa zima kwa kifo chake cha ghafla. Henry Tende, Look Up TV.